La nane, wa ghaslu albaramij albarajim, na kuosha zile sehemu za vifundofundo hizi hapa albaramij albarajim hizi unapokuwa unaosha basi hizi hakisha unafanya fanya hivi, maji yanaingia humu na humu kwenye pachi pachi hizi inaitwa albarajim, na kuosha maeneo hayo. Wanatful ibti, na kunyofoa nywele za makwapani. Wa halqul ana, na kunyoa sehemu za siri. Wa intiqasul maa, na kustanji, unapokwenda uwani ukatumia maji. Qala Mus'ab ibn Shayba ahadu ruwatul hadith, anasema sahaba huyu mmoja wa wapokezi wa hadithi, anasema akizungumzia suna za maumbile kwa mujibu wa hadithi, anasema nimeruka hapa. Almarab wa naam albarajim wa hiya aluqd allati fi dhuhuri alasabi'i. Albarajim navyo ni vifundo ambavyo vipo katika viko juu ya nini? Ya vidole. Nishataja na kuonesha. Yajtamiu fiha alwasq, wakati mwingine hukusanyika katika vifundo hivi na mikunjo hii uchafu. Wastinja'u, na kustanji. Wa dhalika lihadithi Aisha radhiyallahu anhuma qal, hizo suna 10 za maumbile zinapatikana katika hadithi iliyosimuliwa na Bi Aisha ummul mu'minina, Allah muiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, ashrun min alfitra, mambo 10 ni katika maumbile, yani tabia njema kuzifanya hizo tabia hizi 10. Mosi, qasu sharibe, kupunguza masharubu. Pili, i'fa'u lihya, kuziwachilia ama kuzitunza ama kuzifuga ndevu. Tatu, asiwak, kupiga mswaki. Nne, alistinshaqul maa, kwa nini? Kupandisha maji puani na kuyatoa. Tano, qasul adhafir, kupunguza kucha. Sita, ghaslul barajim, kwa kuosha hizi pachipachi za vidole na juu ya mikunjo ya vidole. Saba, natful ibti, kuchomoa ama kunyofoa ama kunyoa nywele za makwapani. Nane, halqul ana, kunyoa nywele zotazo pambizoni mwa sehemu za siri. Tisa, intiqasul maa, kustanji, yani kutumia maji wakati wa kustanji. Imejua ngapi? Tisa katika hadithi hii. Qala Mus'ab bin Shayba, anasema Mus'ab bin Shayba ahadu ruwatul hadithi, mmoja wa wapokezi wa hadithi hii, wanasema wanasitu al-ashira, nilisahau la 10 ni lipi? Kisha wakasema illa an takuna almadmada, bila shaka hilo ni kusukutua. Hayo ndiyo 10 katika maumbile na khiswalun, na tabia njema iwapaswa mtu ajipambe nazo tabia hizo. Lakini wakati gani mzuri wa kufanya hivyo? Hasa kwenye haya tunazungumza leo, kata kucha na kunyoa nywele sehemu za siri na pia makwapani, ni wakati gani? At-tawqitu fi halqi al-'ana wa qassu ash-sharib wa taqlimu al-adhafir wa nutfi al-ibti madbutun bituli hadhihi al-ashya. Kukata, kunyoa nywele za sehemu za siri, kupunguza masharubu, kukata au kupunguza kucha, ama kunyoa nywele za makwapani, haya yanadhibitiwa kutokana na pale vinaporefuka. Kucha zikirefuka, punguza. Nywele zimekuwa makwapani, nyoa. Sehemu za siri halikadhalika. Masharubu yameongezeka, yamekuwa marefu sana, punguza. Ndiyo imedhibitiwa hivyo.
Wa hajatul mar'u ila izalatiha, lakini imedhibitiwa pia mtu anapotaka sasa, ngoja niondoshe, hii ni kero. Kwa hiyo ipo katika hali hiyo, hakuna muda maalum. Ghaira annahu in akharaha fala yuakhiruha akthar min 40 yawman, isipokuwa hata mtu akichelewa kunyoa sehemu za siri baada ya kuwa zishaota au makwapani au kucha ndefu au masharubu, basi asizidishe siku 40. Tunakaa miezi mitatu sha sehemu za siri zinyolewa. Uislamu hata siku 40 isizidi, yani hapo ndio. Na alhamdulillah Uislamu katuwekea baadhi ya taratibu, iwezekana siku ya Alhamis kuamkia Ijumaa, kata kucha zako vizuri, nenda kanyoe hata nywele za kichwani, nywele za sehemu mbalimbali, kuwa msafi ili siku ya Ijumaa uamke ukiwa katika hali nzuri. Umechelewa, Ijumaa yenyewe asubuhi kabla ya swala ya Ijumaa ni wakati mzuri pia. Hii siku 40 tunaitoa wapi? Ni ipo katika masimulizi ya sahaba mkarimu Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema uqita lana fil qassi ash-sharib wa taqlimi al-adhafir wa natfi al-ibti wa halqi al-ana alla natruka akthara min 40 laila. Tumewekewa kwamba, yani Mtume katuwekea katika kupunguza masharubu, kukata kucha, kunyofoa ama kunyoa nywele za kwapani, kunyoa nywele za sehemu ya siri, tusiache zaidi ya siku 40. 40 laila, siku 40. Hivyo ndio wakati usizidi siku 40, mtu ahakikishe kwamba nywele amezinyoa, nywele za sehemu ya siri. Kwa hiyo ndugu zanguni, hicho ndicho kipande chetu cha leo ambacho tulipenda tukumbushane katika yale ambayo ni sunna za kimaumbile. Walillahi alhamd, tumejifunza kupitia mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sunna takriban 10 za kimaumbile ambazo zinamfanya mtu awe katika hali nzuri ya usafi na kusababisha kutokuwa na harufu mbaya. Basi azingatie suna hizo na kujalia asiweze kukusanya uchafu katika mwili wake. Mfano, kucha zikiwa ndefu ni muhali mtu kufanya nini? Kujidhibiti na uchafu utaoingia ndani ya kucha. Na tunafahamu maradhi pia mengi hutokana na bakteria na uchafu ambao tunaupata katika mazingira mbalimbali kwenye shughuli zetu za kila siku, lakini pia unapokuwa unajisafisha wakati wa kukidhi haja, inaweza kaingia uchafu na uone kuwa nao unatembea nao katika kucha zako au maeneo yako ambayo ya hujayafanyia usafi. Na suna hii na maeneo hayo yaliyozungumzwa na sheria ni yale 10. La kwanza kabisa kupunguza masharubu, la pili kuachia ndevu, la tatu kupiga mswaki, la nne kupandisha maji puani na kuyatoa, la tano kukata kucha, la sita kuosha pachipachi hizi na maeneo ya juu ya vidole vyenye mikunjo, la saba kuosha sehemu kunyoa nywele za kwapani, la nane kunyoa nywele za sehemu za siri, la tisa kustanji kwa maji, la 10 kusukutua. Hizi ni suna 10 za kimaumbile ambazo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ametuhimiza kwazo kuzingatia mara kwa mara, ikiwa ni sehemu ya kufuata maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia kwayo, kama Allah alivyonena katika aya tuliyotanguliza mwanzo kwenye mazungumzo yetu ya sura ya 30 Suratul Rum aya 30, faaqimu wajhaka lid-dini hanifa, elekeza uso wako katika dini iliyokuwa sawa.
Fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha, hiyo dini ndiyo maumbile ya Allah ambayo Allah amewaumba watu kwa maumbile hayo. La tabdila li khalqillah, hakuna kubadili katika uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndiyo dini imara na sawasawa na iliyothabiti. Walakinna akthara nnasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawayafahamu hayo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.